Kutoka Toto Village, eneo la Mumias Magharibi. Nimekuwa ni kama nimekaa nyumbani, nikaona mheshimiwa anakuja kunitembelea, na nashukuru sana kwa mheshimiwa kukuja kunitembelea, na amepata mtoto amekwama nyumbani kulingana na maneno ya school fees. Ningependa kushukuru sana Mheshimiwa Peter Salasya Karerwa kwa kufika nyumbani kwangu, kwa maana mimi ni mama mjane, mtoto pia hana mzazi baba yake, mimi ndio nimeshikilia mpaka penye amefika hapo. Ningependa tu kuambia Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo kwa kumwezesha mheshimiwa pamoja na wenzake, ofisi yake kukuja hapa ili kunifanikisha mtoto kwenda shule, na niko na imani na mtoto anaenda kusoma kwa ajili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Ndio nimekumbwa na masaibu mbalimbali ambapo kuwa school fees imekuwa ngumu, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu mama alilipa, alitoa miti akata nini, ikabidi nikasoma hadi kidato cha nne na nikafanikiwa. Nilipata grade ya B minus whereby I was supposed to join at Egerton University on 22nd August 2022. Mara kwa mara nimekuwa nikirudishwa nyumbani kama bado niko shule ya upili, nakaa nyumbani mwezi mzima, tena narudi huko, tena wananifukuza. Tena mara ya pili nikirudi nyumbani naanza kustruggle na mambo ya ng'ombe, mambo ya nini, mambo ya ukulima, mimi mwenyewe tu kutafuta moja na mbili ili niweze nikarudi shuleni kusoma. Na kwa neema za Mwenyezi Mungu nilifanya hizo vibarua polepole polepole hadi nikaenda shule nikamaliza kidato cha nne.
Sasa kwanza, juzi nimekuwa Nairobi, na kwanza venye nilikuwa Nairobi jana, juzi watu wakanitumia ma videos, watu wakanipigia simu kaniambia, "Hey, mbona shida iko wapi? Kwa sababu tunaona watu wako, mtoto anaweza shindwa aje kwenda kwa shule ati kwa sababu ameitwa Egerton kwenda kufanya electrical engineering, unaitwa nini? Electrical engineering. Na yeye ameshindwa, hawezi enda pale ati kwa sababu ya school fees, na mimi ndio mbunge hapo." Lakini nikasema kwa sababu pia mimi nimesomea katika hali ya umaskini, nikasema hapana. Ala, nilikuwa nimesema, unajua mimi wakati wa kuswearing mlikuwa mnajua sikuwa na kitu, lakini kasalo kalikuwa kameingia kidogo. So nilikuwa nimesema hii itaenda kusaidia kwa mama wajane, lakini imekuja nyumbani, mambo shida ya watoto kwenda imeleta shida kubwa sana. Na nimesema ile kidogo ambayo nilikuwa nayo, nimesacrifice yote, nimelipia yeye school fees. Sasa yeye nimeambia yeye, nimeamrisha yeye, si ati nimeambia yeye, nimeamrisha yeye asubuhi kuamka kwenda Egerton, aanze sasa kusoma na asome na bidii, na ile sasa wakati mwingine, wakati bursary zikiendea CDF, pia tuta make sure kwamba ana benefit among the program ya CDF. Lakini hii pia ni ishara tosha ya kwamba hali ya umaskini imekuwa kubwa sana, lakini tutajaribu kuwezavyo kusupport watu wangu na kuona ya kwamba ameendelea kusoma. Sasa mama, nisalamie kidogo, mtoto wako atasoma mpaka amalize.
Asante.
Wewe usikuwe na wasiwasi. Na nisipokuja hapa sitakuwa kiongozi wenu, mimi ndio kiongozi wenu. Bro, asome na bidii. Sawa sawa. Yo, wewe ndio utafanya mama aishi maisha mazuri. Sasa wewe ukiwa na shida yoyote, mambo ya mahitaji ya kidogo nini, utakuwa unaniambia na mimi nakusupport. Sawa sawa. Sasa mimi nataka niambie serikali